Kuridhika na sare ya mabao 2-2 dhidi ya wapinzani wao Ulinzi Stars jioni ya jana Ugani Ulinzi Complex. Ulinzi walichukua uongozi kupitia Staporo Odhiambo mapema katika kipindi cha kwanza kabla ya Matthew Tegisi kucheza na wavu mara mbili na kuipa Shabana uongozi. Isa Lumumba wa Ulinzi alihakikisha mechi inamalizika kwa sare baada ya kutikisa wavu katika dakika ya 96, bao ambalo lilizua vurugu baina ya mashabiki wa Shabana ambao kwa hasira walivibomoa vile viti vya mashabiki Ulinzi katika uga wa Ulinzi Complex. Wakati huo huo, timu ya Tusker na Kakamega Homeboyz pia walitoka sare ya mabao 2-2 mjini Machakos, huku Kariobangi Sharks wakiwabwaga Murang'a Seal mabao 3-0 ugani Dandora.
Yes! Matthew Tegisi, mvuvi anafurahi. Mkizi amejinyumbua kanyumbuka. Sami Pamsobolo ililetwa uzuri na hatari za good kick. Matthew Tegisi, fantastic header. Cool as you like it. Alafu anasema kuna baridi kweli kweli. It's very cold. Kichwa bora zaidi. Matthew Elena anauenua mrefu.
Kwanza niko disappointed, timu yangu haiwezi defend last minute na ni last kick of the day, na unapata ilikuwa ni set piece na tulikuwa na uwezo wa kutoa hiyo mpira na tukufanya hivyo, so hiyo ndio imenikasirisha. Lakini kuna upande wengine nimefurahi sana na wachezaji wangu vile unajua from a goal down tukakuja tukakomboa na tukaongeza tukapata bao ya pili, so hiyo moment naweza furahia sana na wachezaji wangu mpaka tu hiyo dakika ya mwisho ile hatuwezi tukafungwa. Na hii ni kitu mimi waga nawaongelesha, na hata wakati nilichukua timu niliwaambia, maana sitaki tunafungwa last minute. So ni ile pia tunasema ni lapse of concentration, na hatuwezi kubali kitu kama hiyo, maana hata game yetu ya mwisho, game yetu ya mwanzo ile tulicheza ya kwanza, tulifungwa dakika za kwanza. So hiyo ni area moja lazima nitakuwa naongea na wachezaji wangu, na maybe so ni kitu psychological. Ni mara yani unafikiria umeshinda game na game haijaisha mpaka kipenga ya mwisho, so lazima tu defend.
It is the most disappointing thing because last season we conceded 17 goals from set pieces. We have been working on it. As much as we have a young team, we are still going to talk more about it because that is our main, main problem. No team has ever beaten us from open play. We keep on conceding from set pieces. We are going to work more and more on that, I believe.
Mtazamaji, kwa namna hiyo sasa ninatia kikomo kwenye awamu ya kwanza.